Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, mwanaharakati Mange Kimambi kuna kipande cha video ameweza kukichapisha kwa ajili ya wafuasi wa chama cha CCM. Hivyo basi, ningependa niweze kukuchezeshea kipande hiki cha video na ndipo ambapo niweze kukufahamisha yale niliyoweza kukuletea katika video ya leo hii. Ila mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo utaweza kubonyeza alama ya like kwa ajili ya YouTube kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Vile vile wawe hapo kutupa support kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii.
Hii video ni kwa ajili ya watu wa CCM ambao bado wanamsapoti Samia na wanasapoti hizi kampeni zake za kishenzi, za kitapeli, za uonevu, kwa sababu eti wanasapoti chama cha CCM. Sasa nataka niwaambie kwamba mmebakiza muda mchache sana wa kuokoa iko chama cha CCM. Mmebakiza wiki 4 tu cha kuokoa iko chama chenu cha CCM. La sivyo iko chama kinaenda kupotea moja kwa moja. Let me tell you why. Kwa nini nawaambieni baada ya wiki 4 kama CCM msipochukua tahadhari sasa hivi, baada ya wiki 4 hiko chama kinaenda kufa, kinaenda kupotea moja kwa moja. Let me tell you why. Mmeona juzi, mmeona Watanzania juzi sehemu walipo, hawaogopi risasi, hawaogopi, wako tayari kufa. For the past, hichi kipindi hiki last few months tumekuwa tunaona Gen Z wanafanya video, wanasema tuueni, tunaenda kufa, tuko tayari kufa. Watu tukadhani oh, wanaongea tu mitandaoni, watu wanasema wanaongea tu. Lakini juzi mmeoneshwa mfano, watu kweli hawaogopi, wako tayari kufa. Watu wanapigwa risasi, wanaimba tuueni. Ndio Watanzania walipofika. Sasa listen, sasa hivi ni kipindi kirefu sasa hivi Watanzania wanawaomba CCM, wanawaomba, wanalia, jamani, tupeni haki, tupeni haki. Nchi inaomba haki. Haki gani inayoombwa na Watanzania? Haki inayoombwa ni uchaguzi wa haki. Haki inayoombwa ni katiba mpya, ni reforms, yani sheria zibadilike. Watu wanachokiomba hapa, wanataka uchaguzi huru na haki ili waweze kuepuka bunge hili lililopita. Watanzania wanajaribu kuepuka bunge lililopita. Watanzania wanataka bunge lenye upinzani ili likawapiganie. Hawataki bunge la CCM tena. Na inabidi muelewe, Watanzania hawataki bunge la CCM, hawataki bunge la Chadema, hawataki bunge la ACT. Wanataka bunge lenye vyama mix ili serikali iweze kusimamiwa kimadhubuti, ili wawe na wawakilishi bungeni wa kuwapigania. Sasa nyie mnawanyima hii haki. Watanzania wanataka kuchagua rais wanamtaka, mnawanyima hii haki, wamewaomba. Sasa tarehe 29 CCM, mkiua Mtanzania hata mmoja, mkiua Mtanzania hata mmoja, ndio mwisho wa iko chama. Hii nawaambieni, mkiua Mtanzania hata mmoja tarehe 29 Oktoba ndio mwisho wa iko chama. Hakuna Mtanzania ataitaka tena CCM. Kama mmeweza kuombwa hivi kwa kiasi hiki na wananchi wenu miezi yote hii, mmeombwa kistaarabu kwa amani, tupeni haki, mmekataa, alafu mje kuua watu. Hivi mnadhani kweli kuna Mtanzania atakubali kiendelee chama kinaitwa CCM kwenye hii nchi? Kama mnasubiri, maana sasa hivi mmegoma kutoa haki, hamtaki kutoa haki, mnasubiri tarehe 29 ili mkaue watu. Yaani ni kwamba sasa hivi CCM mnachotuonesha sisi wa Tanzania, mnachotuonesha sasa hivi ni kwamba nyinyi kushikilia mali za umma, CCM kushikilia mali za umma, CCM kufanya ufisadi, CCM kuibia wananchi, mpaka wananchi wanakosa huduma zozote, hata basic human needs wanakosa. Hiko ndo kitu cha msingi na muhimu zaidi kwa CCM, zaidi ya kuiokoa nchi na machafuko, kuokoa uhai, kuokoa mtu yoyote kuumia. Tarehe 29 mko tayari. Yaani nyinyi mnachotaka ni kushikilia mali, lakini hamjali wananchi wanaongea nini.
Yaani nyie ni kushikilia hazina, ni kushikilia wizara ya fedha. Yaani nyinyi ni mnachotaka ni mkachukue tu mikopo, mnunue Malambagini, lakini hamtaki kusikiliza wananchi wanachowaambia. Alafu ni kwamba sasa hivi CCM mko kwenye situation ambayo uchaguzi, mnafanya uchaguzi, mnashindana na Watanzania. Sasa hivi hamna Chadema wa kutukana nao, kuchambana nao, mmebaki kwenye masteji, mnatuchamba wananchi, mnatutishia wananchi. Ndo kampeni ya CCM mwaka huu. Sasa bado wiki 4, zimebaki wiki 4. Do the needful. Okoeni chama chenu. Sasa hivi mnampigania Samia na Abduli. Acheni kumpigania Samia na Abduli, piganieni chama chenu. La sivyo mnaenda kupotea. Watanzania tukubaliane sasa hivi. Kama CCM wasipofanya kitu mpaka tarehe 29, alafu akafa Mtanzania hata mmoja, tukubaliane hakuna tena chama cha CCM Tanzania. Hakipo. Kwa sababu sio chama cha wananchi. Hiki sasa hivi wanatuonesha wao ni chama cha mafisadi na wezi. Hawajali uhai wa Tanzania, hawatujali. Kwa hiyo tarehe 29 hakuna mtu kubaki ndani jamani. Tarehe 29 hakuna kubaki ndani.
Na mtazamaji wangu, nami hapa nitaweza kukufahamisha sababu 10 ambazo zitaweza kuchangia pakubwa kwa uongozi wa serikali ya awamu ya sita ama chama cha CCM kushindwa kuingia Ikulu kwa mara nyingine kupitia uchaguzi huu wa mwaka 2025. Hoja kwanza ni ukosefu wa ajira kwa vijana, kwani sote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita iliweza kuahidi kuweka ajira kwa vijana, jambo hilo ambalo hadi hivi sasa bado halijaweza kufanikisha na hata kusababisha baadhi ya vijana kujiajiri wao kibinafsi. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna ufisadi na matumizi mabaya ya rasilimali, jambo ambalo Watanzania wengi wanazidi kulaumu viongozi wa serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji wangu, pia kuna kudorora kwa uchumi, hatua ambayo Watanzania wengi wanazidi kulalamikia na hata kuomba mabadiliko yaweze kufanyika kabla ya uchumi wa Tanzania kushuka na kuzama kabisa, hatua ambayo inazidi kuonekana kuwa pigo kubwa kwa viongozi wakuu wa chama cha CCM. Vile vile, mtazamaji wangu, hoja ya nne ni uchovu wa utawala wa muda mrefu wa CCM. Mtazamaji wangu, baadhi ya wafuasi wa CCM wanazidi kudai kwamba hawachukii chama cha CCM, ila kosa ambalo chama cha CCM waliweza kufanya ni kukabidhi fomu za kura ya urais kwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hatua ambayo inaonekana kutokuwa sawa na Watanzania wengi wanaozidi kutarajiwa kupiga kura kwa uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, hoja tano ni kushindwa kutimiza ahadi. Hivi sasa Watanzania wengi wanazidi kulalama katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii na hata baadhi yao kususia rali za CCM kutokana na wao kuamini kwamba CCM ama uongozi mzima wa CCM ambapo ni serikali ya awamu ya sita waliweza kupewa muda wa kutosha, ila nyingi ya ahadi hazijaweza kutimizwa. Hivyo basi hawana imani iwapo ni sahihi kwa wao kuwapa nafasi kwa mara nyingine kuongoza Jamhuri ya Tanzania kwa uchaguzi huu wa mwaka 2025. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna ukandamizaji wa upinzani na uhuru wa kisiasa. Hoja hii moja kwa moja inazidi kulenga kile anachozidi kukipitia hivi sasa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani sote tunafahamu kwamba mwenyekiti wa chama Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu yupo gerezani, kesi yake ikitarajiwa kusikilizwa katika mwezi huu wa 10, ila uhuru wa kisiasa ameweza kunyimwa, kwani pia aliweza kuwa mgombea wa urais katika uchaguzi huu wa mwaka 2025. Hivyo basi wafuasi wake wanazidi kutarajia Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa huru kuelekea mikoa mbalimbali kujumuika na wafuasi wake ili waweze kufahamu manifesto yake na kile ambacho angependa kukifanya katika Jamhuri ya Tanzania, ila ameweza kunyimwa uhuru huo wa kisiasa na upinzani umeweza kukandamizwa. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna kero kwa sekta za huduma za kijamii, na ndipo ambapo Huenda hatua hii ama hoja hii inachangia pakubwa CCM kupoteza katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hoja hii pia inaandamana na kile ambacho kimeweza kuzungumzwa naye Mange Kimambi. Vile vile, mtazamaji wangu, hoja 8, kuna maandamano ya vijana wa Gen Z yanayozidi kuwa na presha katika mitandao ya kijamii, hatua ambayo juzi katika steji hizi za basi za mwendo kasi, tukio lililoweza kushuhudiwa moja kwa moja ilikuwa ni pigo kubwa kwa viongozi wakuu wa CCM na hata serikali ya awamu ya sita kwa ujumla, kutokana na madai ya maandamano kufanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Vile vile, hoja ya 9, mtazamaji wangu, ni mgawanyiko ndani ya chama cha CCM, akiwemo Mheshimiwa Humphrey Polepole, Mchungaji Gwajima. Hawa ni baadhi ya viongozi ambao hawana imani kabisa na chama cha CCM kupewa jukumu la kutoa kiongozi mwingine ama kumpa Rais Mama Samia Suluhu Hassan nafasi ya kuongoza Jamhuri ya Tanzania kwa mara nyingine. Mgawanyiko huo pia unachangia pakubwa chama cha CCM kupoteza katika uchaguzi mkuu, kwani kuna wale wanaozidi kuomba Tanzania kuamini CCM na kuna hawa ambao wanazidi kufichua mabaya ya chama hiki cha CCM. Vile vile, mtazamaji wangu, kuna ukosefu wa viongozi wa bunifu. Hatua hii ndiyo ama hoja hii ndiyo hoja ambayo inaambatana kabisa na alichokuwa kikizungumza Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake. Sasa mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo hapo utaweza kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na hoja hizi zitakazochangia CCM kupoteza, vile vile alichoweza kukizungumza Mange Kimambi. Usisahau kulike video zetu na kusubscribe katika YouTube channel hii. Bye bye until the next video.